Taka niadhirike, hivi sasa hanioni mie, nishampata mwenzake. Wedana, wedana, wadana, wadana, dana, wadana, dana, wadana, dana, wadana, dana, wadana. Sasa nimeshaamua yeye haniwezi tena, kwani nimemtambua kakusudia khiana, siwezi kuzuzuliwa mie, kwa heri ya kuonana. Wadana, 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 dana, wadana, wadana, dana, wadana, wadana, dana, wadana, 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 dana, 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 dana, wadana, wadana, dana, wadana, dana, wadana, dana, wadana, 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 dana, wadana, dana, wadana.
Asante sana, asante sana kitukuu cha Siti Binti Saadi. Bibie ni kanga mbili za mkasi, wimbo ambao asili yake uliimbwa na Siti Binti Saadi, na usiku huu tu kitukuu chake imefanya kurejea wimbo huo. Zoezi linalofuata
Taka niseme uijue siri yangu, Kuna
Nimekosea, ilikuwa uweke.
Ya kumkaribisha mlezi wa taasisi hii Mheshimiwa Rais mstaafu ili aje aseme machache, alafu baadaye akukaribishe wewe uje utusimamie kutekeleza hili ambalo limedhamiriwa kutekelezwa hapa leo kwa ajili ya kufikia azma iliyokusudiwa ya kujenga jengo ambalo litakuwa ni history nyingine kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijafanya kazi hiyo, naomba niseme mambo machache sana, kwa sababu ndo nimepewa fursa ya kusimama hapa kusema tu nimkaribishe Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi bila kusema kitu, basi hata yeye mwenyewe hataona uzuri kwamba ndo sina la kusema. Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kukaribisheni nyote mliohudhuria hapa katika mkoa wa Mjini Magharibi, na kukaribisheni na nakuhakikishieni kwamba mkoa wetu uko salama, eneo la Mji Mkongwe pako salama, na naamini kwamba tutafanya shughuli yetu hii kwa salama. Inshallah, Mungu akipenda. Itategemea nafasi za viongozi, hatuwezi kuwapangia, lakini tukiamua kukesha basi pia tunaweza kukesha na tutabaki salama inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli yetu ya leo hii ni shughuli ya harambee, haitakiwi maneno mengi, inatakiwa tutende zaidi. Lakini hapa tulipo kwa jina la sasa panaitwa Park Hyatt kwa maana ya jina la hoteli, lakini kwa majina ya zamani basi hapa majengo haya yalikuwa yana majina mawili tofauti. Lile jengo kongwe kule likiitwa Mambo Msige, sijui hadithi yake uzuri, Mambo Msige kwa nini ikawa Mambo Msige. Lakini moja ya jambo ambalo lilikuwepo katika jengo lile,
Ni history kama inafanana na history hii ya leo, kwamba kwa Afrika Mashariki simu zote zilikuweko pale, zinapokelewa pale kutoka Ulaya na kusambazwa maeneo mengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina history kama ambavyo tunalifanya hili la leo la kufanya mchango ili kusudi baadaye tuweze kujenga jengo litakalokuwa na history kule Fumba. Lakini na hapa tulipo leo kwenye jengo jipya hili la Park Hyatt, palikuwa na jengo dogo likiitwa Starehe Club, jengo ambalo lilikuwa likipigwa disco na mambo mengine, pengine si uzuri sana kuyataja hapa, lakini inaonekana yana mnasaba na shughuli hii iliyopo ya hoteli, na tunaamini kwamba uchaguzi wa ukumbi huu wa leo kwa ajili ya shughuli hii ya leo basi umesadifu kuwa ni uchaguzi sahihi. Mheshimiwa Rais, taasisi hii kwa mujibu wa katibu wake iliasisiwa wakati wa miaka 50 ya Mapinduzi, na pale ambapo palichorwa ile picha ya mwanzo tulionyeshwa ile kwenye kaburi, Mheshimiwa Rais, na wewe uliamua pajengwe mnara wa miaka 50 ya Mapinduzi. Nachokusudia kusema nini, Mheshimiwa Rais? Kulitajwa watu ambao walisababisha shughuli hii ifane na iwe, na wengine wakawa hawakutajwa kwa sababu walikuwa nyuma ya pazia. Lakini wakati mwingine wanaokuwa nyuma ya pazia, Mheshimiwa Rais, wanakuwa na mchango mkubwa kuliko walio mbele ya pazia. Kwa hiyo naomba na mimi nikutaje kuwa ulikuwa na mchango mkubwa kusimama kwa taasisi hii na kuanzishwa kwake. Tunakushukuru sana. Lakini pia kwa heshima ya pekee nimshukuru mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na yeye kwa kukubali kuwa mlezi na akawa analea uzuri taasisi hii kwa kipindi chote hicho toka kuanzishwa na mpaka leo, na naamini na siku zijazo. Tunakushukuru sana Mzee Mwinyi kwa kukubali kwako. Na pia naomba kwa heshima maalum nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga sehemu ya muda wake na kuamua kwamba kwa makusudi mazima aje ashirikiane nasi katika kuinogesha na kuimarisha shughuli hii yetu ya leo ya kuja kuchangisha kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu hili. Ni imani yangu kwamba kuwepo kwao viongozi wetu hawa basi na sisi kutatupa ari ya kuchangia zaidi, wala hatutatozwa nguvu sana. Tukitajiwa tu kidogo tutatoa ili kusudi jengo hili lishe na mambo yawe. Kwa hiyo niwasihi sana wale wote waliokuja basi wajitayarishe kuweka mikuji yao vizuri. Mheshimiwa atakapoanzisha hiyo harambee basi tuchangie, maana pamoja na mambo mengine na hilo ndo tulilojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nimtaje mtu mmoja ambaye mie kanirithisha jambo nilitajwa pale mwanzo kwa na mimi nilisababisha kuchangia hii shughuli ikafanyika. Sasa wengi hawakupitikiwa, mimi naamini wamenachia kusudi nje nimtaje mie. Naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe, nimnyanyue asimame apunge mkono Mheshimiwa Abdallah Mwinyi Khamis aliyekuwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Mheshimiwa Abdallah Mwinyi, taasisi hii wakati inaanzishwa alipewa kazi na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kuwa inasimama na iende. Kwa kweli pamoja na wingi na wa majukumu ya kazi za mkoa wa Mjini Magharibi, basi hii aliipa kipaumbele cha kwanza na akahakikisha kwamba inasimama na ikenda. Lakini naamini kwamba wale viongozi wa taasisi hii, mwenyekiti na wengine, wanalijua hilo kuliko mie, na naamini kwamba watakubaliana nami kwamba mchango wake ni kitu cha kuenzi na kukitukuza, kwa sababu ni jambo ambalo lilitufanya tufike hapa leo na kuja kuchangisha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili na mambo mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la mwisho ambalo dogo sana nilipenda niseme nalo, wengi wetu hatukulitaraji.
Sababu mwanamke huyu jasiri alitoka Fumba na alikuwa jasiri kwa yale mambo karibu manne yaliyotajwa pale, Mheshimiwa mgeni rasmi: kuimba, kwamba ni mwanamke wa kwanza aliyethubutu kwa wakati huo, kurekodi, kufinyanga na kadhalika. Lakini pia leo hapa ameletwa mtoto mwingine mdogo kwa kuja kuchora, naye anatoka Fumba. Sasa Fumba huku inaonekana mheshimiwa, kumefumba mambo mengi, na kwa sababu kumefumba mambo mengi, mengine siyataji leo, yana muhala mwake na siku zake za kutajwa. Bila shaka nako kumefumba mambo mengi na tutakuja kuyaona. Kwa hiyo niombe Fumba tukutunze, na mie nimeona kuna haja maalum ya kuhakikisha kwamba Fumba kumbe tuitunze, tuienzi, ina mambo mengi. Na nimejifunza kutokana na yule kijana mdogo aliyokuja kuchora picha ile ya kaburi pamoja na mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 ya Mapinduzi, kwa sababu kwa umri wake tusingetaraji kuwa na uwezo na kipaji cha namna ile. Tunao wajibu sasa wa kumtunza na kutunza kipaji chake ili kusudi kimfae yeye na kifae taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo machache, na pengine sichukue muda watu mrefu kwa sababu watu wanajipanga kuchangia zaidi kuliko kusema, kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais mstaafu ambaye pia mlezi wa taasisi hii, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ili naye aje aseme machache na kisha kukaribishe wewe Mheshimiwa Rais ili kusudi utusimamie katika harambee hii ya kuchangia ujenzi wa jengo hili. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, karibu tafadhali. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Mheshimiwa mwenyeji wetu mkuu wa leo, niseme ndugu ndugu mkuu wa mkoa wa mjini Zanzibar, Mheshimiwa mwenyekiti wa shughuli hizi Bi Nasra, waheshimiwa nyote mliopo hapa, mabibi na bwana, asalamu alaikum. Mimi ndugu yenu nilikuwa mwalimu, nimestaafu, nikawa rais, nimestaafu. Katika kazi zangu hizo zilinifanya niwe msemaji, nimestaafu. Leo sina na nilichobakiwa, nimestaafu yote. Kwa hivyo nimefika hapa ni jambo la adabu na heshima kwa tabia za Wazanzibari kumshukuru yule anawafanyia hisani. Na leo Aliyetufanyia hisani kubwa kupita zote ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuitikia mwito wetu na akakubali kufika tukawa naye katika jambo hili la maana sana. Leo tunajenga historia mpya, historia ya kuwaenzi wanaofaa kuenziwa kwa matendo yao. Na kama tujuavyo, yuko mbele yetu hapa plani ya jengo linalokusudiwa kutunza historia ya nchi, historia ya utamaduni wa Zanzibar na historia ya mtu mmojawapo katika watu walioinua utamaduni wa Zanzibar asiyesahaulika. Kwa hiyo Mheshimiwa, sina la kusema, nalosema asante kwa kuja, na sisi tuko hapa kusikia maelekezo yako yatakayotusaidia kufanikiwa na mipango huu. Ndugu zangu, asanteni sana. Karibu.
Mzee wetu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mlezi wa taasisi ya mwanaharakati Bibi Siti Binti Saad, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mahmud Mohamed, Waheshimiwa mawaziri mliohudhuria hapa, manaibu mawaziri, makatibu wakuu mkiongozwa na katibu mkuu kiongozi na katibu Baraza la Mapinduzi, viongozi wote wa taasisi mbalimbali za serikali, ndugu zangu wafanyabiashara wakubwa wakubwa na wadogo kutoka Zanzibar na kutoka Dar es Salaam mliohudhuria hapa, na wawekezaji wetu mbalimbali kutoka nchi za nje ambao wanawekeza hapa Zanzibar katika mkoa wa Kusini, mkoa wa Mjini Magharibi na mkoa wa Kaskazini Unguja. Mwenyeji wetu wa shughuli za leo, mwenyekiti wa taasisi hii ya mwanaharakati Bibi Siti Binti Saad Bi Nasra Mohamed Hilal na wasaidizi wako wote katika taasisi hii, ndugu zetu mnaotutumbuiza wa DCMA Rahat Zaman, ndugu zetu waandishi wa habari, wageni wote mlioalikwa katika hadhara hii na katika shughuli hii ya usiku huu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nataka nianze kwa ufupi katika hotuba yangu fupi sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uzima na afya njema tukakutana usiku huu katika tukio kubwa sana la kihistoria. Kama alivyosema mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ni jambo kubwa ambalo tunataka kuliandaa, na kwa hivyo ni jukumu letu kwanza kumshukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala kutupa uhai tukakutana hapa na hatimaye leo tumefanikiwa kuifanza shughuli hii. Waandaaji wa taasisi hii walikuwa wana nia kuiandaa kipindi kirefu kilichopita, lakini anayepanga mambo yakawa ni Mwenyezi Mungu. Sisi waja wake hutekeleza zile amri zake tu basi. Historia kwa nini jumba hili lijengwe imeelezwa. Ni historia ya mwanaharakati Bibi Siti Binti Saad. Historia yake ni kubwa sana, maelezo yake ni marefu sana. Umri wake unakaribia miaka 80. Ameishi alhamdulillah, amefanya mengi sana katika fani ya mambo ya utamaduni tangu udogo wake mpaka Mwenyezi Mungu kamchukua mja wake. Ameipa sifa kubwa sana Zanzibar. Sifa Zanzibar ilienea katika mabara yote, mabara ya Ulaya, ya Marekani, ya Asia, Afrika kwenyewe na bara kubwa la wakati huo ulikuwa haijaitwa hivyo, ni Australia, Asia. Kote sifa zake zilienea kwa ajili ya sauti yake, kwa ajili ya uwezo wake, kwa ajili ya kipaji alichompa Mwenyezi Mungu. Amekitumia vizuri sana. Alipata tabu kufika hatua aliyofikia, haikuwa rahisi. Hakuna safari iliyokuwa rahisi. Unapoamua kusafiri kwa meli unakutana na mawimbi na dhoruba kali, wakati mwingine meli inapata msukosuko. Ukiamua kupanda ndege hakusemeki nako. Nako kuna mawimbi kule, marubani kuna turbulence. Ikitokea utatamani uteremke kwenye ndege, lakini huwezi kushuka kwenye ndege. Na ardhini ukipanda gari nako kuna mashimo na mambo mengine. Kwa hakuna safari iliyokuwa rahisi. Na safari ya mwanaharakati Bibi Siti Binti Saad haikuwa rahisi. Ilikuwa na misukosuko, kapambana na dhahma nyingi, kaandikwa na watu wengi. Hapa tulipo yuko mmoja ambaye kamwandika, Bibi Nasra Mohamed Hilal kaandika kitabu cha Bibi Siti Binti Saad. Mfinyanzi anaingia kasri, yeye alipewa nasaha na maelekezo na mzee wetu Mzee Mwinyi, ndio akaandika kile kitabu. Majina mawili aliyompa kaunganisha, kapata moja zuri sana. Mzee wetu Mzee Mwinyi na jitihada hizi ni za kwake hapa tulipofika leo, kaanza nazo zamani sana. Ni yeye alikuja kutuambia juu ya nyimbo ya Siti Binti Saad maarufu, Zanzibar ni njema atakayeaje. Na mimi baadaye nitakusomea shairi lenyewe, maana nimeitafuta shairi zima nimeipata. Kwa hivyo mzee wetu huyu marehemu Bibi Siti Binti Saad anastahili historia yake mbali ya kuandikwa ienziwe kwa haya tulioonyeshwa hapa. Mwenyezi Mungu akitujalia tutamuenzi kwa vitendo. Heshima aliyoipa Zanzibar, heshima aliyojengea yeye mwenyewe, watu waje waisome, waje waione. Maana si wengi leo wanaosoma. Shaban Robert kaandika kitabu cha Siti Binti Saad. Bibi Laura kaandika kitabu cha Siti Binti Saad. Na wengine wengi wameandika. Lakini watu wakishasoma vitabu wanafunga. Lakini jengo hili tukipata nafasi tukilijenga, hili halitofungika, hili litaonekana. Tutapata watu wa kusini na magharibi waje watembelee Zanzibar, wakatembelee Fumba, wakuone alipozaliwa Bibi Siti Binti Saad na maeneo alikotoka. Hakuna kitu kigumu kama kujenga. Na ndio maana wasanii na wazee wetu wa asili wanasema adui yako muombee ajenge. Maana Akiamua kujenga na tabu, na tatizo kubwa, kujenga si masara. Kwa hivyo na sisi tumetafuta kazi, tumejipa ya kujenga, si kazi ndogo, ni kazi inataka subira, na tutasubiri kama alivyosubiri Bibi Siti Binti Saad. Yeye alivuta subira sana wakati anaimba kasri kule, wakamkejeli watu kwa mashairi ya kumnanga, lakini aliwajibu, alisubiri. Na sisi tutapaswa tusubiri. Si kazi rahisi ya kujenga jumba kama hili linakaribia shilingi za Kitanzania bilioni 2. Lakini wanasema wazee, maji ukishavulia nguo lazima uyakoge. Na sisi tushaamua, taasisi hii itajitahidi. Leo tutapata kidogo na kesho kutwa kidogo na mtondogoo kidogo, haba na haba hujaza kibaba. Hatuwezi kupata kwa mara moja. Tunatafuta pesa ili tujenge jengo hili. Tutakapozipata tutazitunza ili zitumike vizuri kwa kazi iliyokusudiwa. Nataka nikusomeni ubeti mmoja wa nyimbo ya Bibi Siti Binti Saad kuhusu pesa. Hii nyimbo ina beti mbili. Bibi Siti katika ubeti ya mwanzo, laini ya mwanzo anasema, siri ya ngurudumbwa, siri ya ngurudumbwa usiifiche mchana. Siri ya ngurudumbwa usiifiche mchana. Ukipata pesa usifutike sana, kuna majambazi watakuja kukunyang'anya. Ndio siri ya pesa hiyo. Neno majambazi linatumika sana miaka hii, lakini Bibi Siti kalimba miaka hiyo ya 20 na 30. Ni neno kongwe sana. Kwa katika nyimbo za Bibi Siti Binti Saad unajifunza vitu vingi vya msingi: lugha, unajifunza uwezo, sauti yake na lafzi ya kutamka. Beti ya pili ya nyimbo hii inazungumzia pesa, anasema mwenyewe anasema nali kwenda, hasemi nili, anasema nali kwenda. Na Kiswahili fasaha kabisa hii. Nalikwenda matembezi upande wa Kirurua. Upande wa Kirurua wapi huko mimi sikujui, lakini upande wa Kirurua, jina la pahala hilo. Hakuta mbaazi umechanua maua. Sasa Bibi Siti Binti Saad ukiyachanganua na kuyatafuta kwa undani mashairi yake, nitasema baadaye kwa ufupi sana, yana siri kubwa sana. Hakuna nyimbo hata moja nimeelezewa aliyotunga ikawa haina tukio. Nyimbo zake zote na tukio. Nadhani kaimba atanisaidia Bi Nasra zaidi ya nyimbo karibu ni 2000 na zote zina matukio na zote mziki wake tofauti. Kwa hivyo kafanya kazi kubwa sana kuanzia karne ya 19 mwishoni hadi karne ya 20 katikati alipofariki mwaka 1950. Hapo kafanya kazi kubwa sana. Sisi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya uamuzi wa kuwaenzi waimbaji wote wakongwe na wa sasa. Na katika sherehe za mapinduzi ya miaka 50 nilitoa nishani maalum kuwapa wakongwe wachache na wa sasa wanaoendelea wachache. Lakini wa sasa wenyewe ni wale wana zaidi ya miaka 50, 60. Bado wanaimba lakini wakongwe. Hao ni watunuku, na nimeamua kuanzia hapa nipo hai sherehe za mapinduzi zijazo tutaendelea kwa tunuku wengine. Sasa kwa Bibi Siti Binti Saad, yeye tutampa tunzo maalum. Sisemi leo. Panapo uhai na majaliwa tutakuja kuitamka baadaye. Itakwenda sambamba na maisha yake sambamba na kazi zake na jitihada zake. Nataka niyaseme mashairi mawili matatu mengine, mjidhihirishie uwezo wake wa kutunga na kuimba. Maana mengine yako akitungiwa, lakini mwingine katunga mwenyewe. Sasa na mzee wetu marehemu Bwana Bakari Abedi, yeye mengine katunga mwenyewe na mengine akitungiwa. Waimbaji hawa wana uwezo wa kalamu zao nzuri vile vile. Kuna nyimbo yake nyingine maarufu sana vile vile, na hii mzee wetu katukumbusha, mzee Ali Hassan Mwinyi. Na mimi leo nataka nisome beti zote nne za nyimbo hii. Nimefanya kazi kuzisikiliza baadhi ya CD zake. Nyimbo moja nasikiliza zaidi ya saa 1.5 ili niyapate yale maneno yote kwa fasaha, maana vinanda vikichanganyika na maneno kwa usikii vizuri. Nataka nimshukuru sana Bi Nasra, amenipa tunzo na hidaya moja kubwa sana, CDs za nyimbo za Siti Binti Saad. Mimi ni mpenzi sana wa nyimbo za Siti Binti Saad tangu udogo wangu, na hayati mjomba wangu alikuwa na gramophone, ndio ile yetu hapa santuri. Kwa hivyo watu wanakaa ukumbini au nje, wengine barazani, naambiwa mimi nikatie santuri. His master's voice, ile sahani naipachika pale, unazungusha ufunguo halafu unaweka. Na mimi nakwenda nje kusikiliza pamoja na wazee. Basi ikatokea bwana mmoja, sijui alisibiwa na nini, wazee wameweka nje, siku moja anapiga pale, akafanya uharibifu, na ndio mwisho ile santuri yenyewe. Kwa hivyo nilikuwa nikizisikia zamani, lakini nilikuwa sijui maana yake. Ninasikiliza kama muziki wote, lakini tafsiri na huyo anaoimba ndo nani, kwa nini, nilikuwa sijui. Baadaye nilikuwa makamo tena nikaanza kujua. Kwa Bi Nasra akanipa hizi CDs, na mimi nimekuwa nikizifanyia kazi. Nazifanya kazi ya kuzisikiliza, nafanya kazi, nafanya utafiti kujua mambo kadhaa kwenye nyimbo hizi. Sasa hii nyimbo maarufu sana ya Unguja ni Njema Atakayeaje, nataka nilisome ile shairi tu mulisikilize, ambapo mzee wetu ndio wa mwanzo aliotamka na sisi wengine tukajua. Anasema Unguja ni njema daima. Anaanza kwa kuimba hivyo, Unguja ni njema daima, atakaye aje, usinighilibu utanidhulumu, fanya kazi nisikulaumu, kwani si adabu, pendo litasibu, Unguja ni njema atakaye aje. Beti ya pili anaendelea, anasema usiadabu ingawa jamili, usiadabu ingawa jamili, hapo utasibu sioni dalili, isiwe adhabu mambo ya muhali, Unguja ni njema atakaye aje. Hali mapenzi na kuudhiana, muhibu siwezi na kufanya sina, usiwe na ajizi, Unguja ni njema atakaye aje. Fedha na adhabu mpenzi tayari, ila si ajabu, kuoza hariri moyo utasibu. Nani kaona hariri naoza? Basi anasema kuoza hariri moyo utasibu, bora kusubiri, Unguja ni njema atakaye ni aje. Hii ndio nyimbo yake ilikuwa maarufu sana na ikisikika popote pale katika station za radio mpaka London kwa BBC. Shairi ilipata maarufu sana, ni nyimbo maarufu sana, na alipoimba nyimbo hii akawakumbusha wanamuziki wake nyimbo, miongoni mwa nyimbo za mwanzo alizoziimba kuna kurekodi India, ndio ile hata Marehemu Bi Kidude akiimba ile, ewe baba Pakistani Hindustani, nidhilalilishe wallahi silali, unisaidie hamu na shughuli, kuwa mbali nawe kudhili wasili, ewe baba Pakistan Hindustan, masikini nyota ziko mawinguni, wala sikudhani kama utanihuni, Mpenzi rejea, usinipe huzuni, ewe baba Pakistan, Hindustan. Kwa hivyo Bibi Siti Binti Saadi, nyimbo zake, mashairi yake, yeye mwenyewe, wajihi wake, ushupavu wake na ujasiri wake, na kweli jina hili limesibu. Yeye ni mwanaharakati katika kuwakomboa watu wa Zanzibar. Hakuchelea kumjibu waliojaribu kumkejeli kasri kule, hapo kasri kwa mfalme, kajibu pale. Lugha siku hizi kajibu mapigo. Kajibu mapigo wakimdhihaki. Na akaona kama kaudhi vile, ndipo baadaye akaamua ajiunge na Nadi Ikhwan Safa. Alipoingia kule baada huko akatoka, akaanzisha kikundi chake na kina Mzee Buda na kina Mzee Swedi. Nadi Ikhwan Safa ni miongoni mwa kikundi cha mwanzo cha taarabu Zanzibar. Sasa hivi inakaribia miaka 110 na kwa hivyo Kiswahili kilichotumiwa katika nyimbo zake ni cha hali ya juu sana. Siku hizi si vizazi vya leo hatuwezi kusema Kiswahili kile, na ukikisema hutoeleweka. Ni sawa na Kiingereza cha William Shakespeare. Kiingereza kile cha Shakespeare ukikisema leo watu watakutazama tu. Maana it's an old fashion of English. Siku hizi anazungumza standardized English. Na standard English haizungumzii mabambastic. Kwa hivyo na Kiswahili nacho kilikuwa na bombastic. Panapo fumbo ilikuwa vigumu kufumbua mtu. Yale mengine niliyokusomea ni mafumbo ya nyimbo yale, lakini si rahisi kufumbua. Huwezi kujua kwa kusudia nini, na kwa kutafsiri mafumbo leo hayupo. Sasa sisi wengine tumejipa kazi yetu wenyewe kufanya utafiti ili tufumbue. Sijui kama tutafanikiwa, lakini lazima tujitahidi, maana ni Kiswahili. Na Haji Gora ndio hivyo kimbunga, yeye anasema shairi la kimbunga lile. Ukilisikiza shairi lile ni fumbo kubwa sana. Ndio kalamu za zamani zilivyo. Baadaye nitasoma shairi moja la nyimbo maarufu sana vile vile, na nitafanya maombi maalum kwa kikundi chetu hichi watupigie, alafu nitamtaja kwa jina mmoja katika wao atayeimba nyimbo hii ya Siti Binti Saadi. Lakini kuna hii nyimbo ambayo alitumia kujibu watu vile vile wale waliomkejeli. Anasema, subira na ngoja uniwasilie, kama ipo haja fika unambie, utakidhi haja ya mimi na wewe, si hoja ya uzuri na sura jamili, kuwa mtukufu na jadi fuleli, hasara ya mtu kukosa akili. Sasa hili nyimbo hii alikuwa anamjibu hao waliokuwa wanamkejeli, walimuimba Siti unaringa nini, umetoka kwenu na kaniki mbili chini, kama si sauti ungekula nini? Sasa anawajibu hivi, sema hasara ya mtu akili unakuwa huna, maana yenyewe ndio azimu anamwambia. Kwa kistaarabu, lakini hajui nani kasema. Sio siku hizi tunajibu kavu kavu. Kwa hivyo tumekutana hapa